Asifiwe mpendwa mtazamaji wa YouTube channel yetu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Karibu tena siku hii ya leo, uko nami mtumishi wako Petro Lembalai, Petro Lembalai. Siku hii ya leo mpendwa, tuna somo zuri lenye kichwa kinachosema uponyaji wa moyo wenye maumivu na uchungu. Uponyaji wa moyo wenye maumivu na uchungu. Kuna watu ambao wana maumivu na uchungu ndani ya mioyo yao kwa sababu ya mambo mengi ambayo wameyapitia yakawaumiza, na baada ya kuumizwa yale maumivu yakasababisha uchungu ndani ya mioyo yao. Na kitu ambacho watu wengi hawafahamu ni kwamba maumivu yanakaa moyoni, lakini pia uchungu unakaa moyoni. Ndio maana mtu akiumizwa anasema moyo unauma, moyo unauma. Kwa hiyo maumivu na uchungu huwa vinakaa moyoni. Ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Warumi sura ile ya 9 mstari wa 2, Biblia inasema ya kwamba maumivu yanakaa moyoni. Lakini pia ukisoma kwenye kitabu cha Zaburi ya 73 mstari wa 21, Biblia inasema ya kwamba uchungu unakaa moyoni. Kwa hiyo maumivu pamoja na uchungu ni vitu ambavyo huwa vinaenda pamoja na vyote vinakaa moyoni, vyote vinakaa moyoni. Kwa hiyo yawezekana kuna mambo mengi ambayo umeyapitia yakakuumiza na yakatengeneza uchungu ndani yako. Yawezekana umepita kwenye wakati mgumu na huo wakati mgumu ulioupitia ukakuumiza na hayo maumivu yakajengeka ndani ya moyo wako, na sasa una maumivu na uchungu. Na kwa sababu ya hayo maumivu na uchungu, furaha imeondoka. Kwa kawaida, mara nyingi moyo wenye maumivu na uchungu hauna furaha, hauna amani, hauna amani, hauna furaha. Kwa hiyo yawezekana hauna furaha na amani kwa sababu ya hayo maumivu na uchungu ambao umejengeka ndani yako, na kwa sababu hiyo unajikuta unashindwa kupiga hatua mpya kwenye maisha, unajikuta unashindwa kuendelea mbele na maisha kama ulivyokuwa unatarajia au kama unavyotaka, lakini kinachosababisha ni maumivu na uchungu ambao umejaa ndani ya moyo, umejaa ndani ya moyo. Inawezekana kwa sababu ya hayo maumivu na uchungu umejikuta uko kwenye msongo wa mawazo, uko kwenye msongo wa mawazo, huoni mbele, huoni namna ya kuendelea mbele, na kwa sababu hiyo imepunguza kasi ya mafanikio yako, imepunguza kasi ya maendeleo yako maeneo tofauti tofauti. Mpendwa katika Bwana, unamhitaji Mungu aingilie kati swala lako ili arejeshe furaha na amani ndani ya moyo wako. Yawezekana una maumivu na uchungu ndani ya moyo wako kwa sababu umenyanyaswa mahali. Yawezekana umenyanyaswa kazini, yawezekana umenyanyaswa kwenye ndoa, yawezekana umenyanyaswa kwenye biashara, yawezekana umenyanyaswa kwenye mahusiano, na kwa sababu hiyo una maumivu na uchungu ndani yako. Yawezekana una maumivu na uchungu ndani ya moyo wako kwa sababu umesalitiwa. Yawezekana umesalitiwa kwenye mahusiano au umesalitiwa kwenye ndoa, na kwa sababu hiyo umekuwa na maumivu na uchungu ndani yako. Yawezekana una maumivu na uchungu, mpendwa unayenifuatilia, kwa sababu umetapeliwa. Yawezekana umetapeliwa kwenye biashara, yawezekana umetapeliwa mahali popote ukiwa unataka ufanye jambo lolote ambalo lingekuletea maendeleo, lakini umetapeliwa, na baada ya kutapeliwa umejikuta una maumivu na uchungu ndani ya moyo wako, na maumivu hayo yamekusababisha unashindwa kuendelea mbele kama unavyotaka. Yawezekana una maumivu na uchungu kwa sababu umesingiziwa. Yawezekana umesingiziwa kwenye ndoa, yawezekana umesingiziwa kazini, yawezekana umesingiziwa kwenye biashara, yawezekana umesingiziwa hata kanisani, yawezekana umesingiziwa mahali popote. Yaani tena wakati mwingine, pendwa mtazamaji wangu, unaweza ukashangaa umesingiziwa. Wanaosikia lile singizio ulilosingiziwa wanashangaa, lakini pia na wewe unajikuta unashangaa kwa sababu umesingiziwa kitu ambacho hujawahi kufanya, hujawahi kufikiri kufanya, lakini baada ya kusingiziwa umejikuta unashangaa na wale waliosikia wanashangaa. Kwa hiyo wote mnashangaa kwa sababu ni kitu ambacho hujawahi kukifanya. Kwa hiyo unajikuta una maumivu na uchungu ndani yako kwa sababu umesingiziwa, umesingiziwa. Yuko Mungu ambaye anaweza kuondoa hiyo aibu yako. Yuko Mungu ambaye anaweza kukutengenezea CV mpya na maisha yakaendelea tena. Yawezekana una maumivu na uchungu kwa sababu ya kupoteza. Yawezekana umepoteza mtu wa muhimu kwenye maisha yako. Yawezekana umepoteza mali. Yawezekana kuna vitu ambavyo umepoteza kwa namna yoyote ile, na baada ya kupoteza umejikuta una maumivu na uchungu ndani ya moyo wako. Yuko Mungu ambaye anaweza kuondoa hayo maumivu na huo uchungu ndani ya moyo wako na ukaendelea mbele tena. Kikubwa, usimwache Mungu, usimwache Mungu. Endelea kuwa karibu na Mungu na Mungu atakusaidia, utaendelea mbele tena. Yawezekana una maumivu na uchungu kwa sababu kile unachokianzisha ili kikuletee maendeleo au kikusaidia kufanikiwa hakifanikiwi. Kile unachokianzisha kinaharibika au kinakufa. Kile unachokianzisha kinaharibika, kinakufa. Na kwa sababu hiyo umejikuta una maumivu ndani ya moyo wako. Nataka nikuambie, ni muhimu leo ufanye maamuzi binafsi ya kwamba unatamani upone hayo maumivu na huo uchungu ili uendelee tena, ili uendelee tena. Huwezi kuendelea mbele kama una maumivu na uchungu ndani yako. Huwezi kuendelea mbele kwenye ndoa kama una maumivu na uchungu. Huwezi kuendelea mbele kwenye biashara kama una maumivu na uchungu. Huwezi kuendelea mbele kazini kama una maumivu na uchungu. Maumivu na uchungu huwa una kawaida ya kuwa kama giza mbele ya mtu, kwa sababu mtu anajikuta moyo unamuuma muda wote, hana furaha muda wote. Kwa hiyo huwa unatengeneza giza mbele ya huyo mtu. Kwa huyo mtu anakuwa haoni mbele tena, haoni kupiga hatua mpya tena. Kwa hiyo hatuweza kupiga hatua mpya. Na kuna vitu ambavyo natamani nikufundishe siku hii ya leo ambavyo vinaweza kukusaidia kupona maumivu na uchungu ambao umekaa ndani ya moyo wako. Sasa nataka nikuonyeshe mambo ya kufanya ili upate uponyaji wa maumivu na uchungu. Mambo ya kufanya ili upate uponyaji wa maumivu na uchungu. Jambo la kwanza, muombe Mungu akuponye. Muombe Mungu akuponye. Muombe Mungu akuponye. Pendwa katika Bwana, Mungu ndiye kila kitu kwenye maisha yetu. Mungu ndiye msaada wetu. Hakuna namna unaweza ukapona maumivu na uchungu uliojengeka ndani ya moyo wako bila kumtafuta Mungu akusaidie. Peke yako huwezi, peke yako huwezi. Unahitaji msaada wa Mungu. Na ili upate msaada wa Mungu, ingia kwenye maombi, mwambie Mungu, Mungu nakuomba unisaidie na uniponye maumivu na uchungu uliojengeka ndani ya moyo wangu. Unapoingia kwenye maombi na kumwomba Mungu akuponye maumivu na uchungu uliojengeka ndani ya moyo wako, wakati huo huo Mungu anakuletea msaada wake, na huo msaada ambao Mungu anakuletea utaachilia uponyaji ndani ya moyo wako na utajikuta umepona kabisa. Kumbuka Biblia inasema kwenye kitabu cha Zaburi ya 120 mstari wa kwanza, katika shida yangu nalimlilia Bwana naye akaniitikia. Katika shida yangu nalimlilia Bwana naye akaniitikia. Unapomlilia Bwana katika shida yako, anakuitikia, na Bwana akikuitikia katika shida yako anakuvusha. Sasa wewe shida yako leo ni maumivu na uchungu ambao umejengeka ndani ya moyo wako. Mlilie Mungu kwa ajili ya hayo maumivu na huo uchungu, na Mungu atakuvusha, atakuvusha, haijalishi ni nini. Ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Mathayo 11 mstari 28, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha.
Unajua, maumivu na uchungu ni kama mzigo mzito. Ndio maana watu wenye maumivu na uchungu huwa wanajikuta wanachoka, anachoka kuendelea kuishi, anachoka kuendelea na kazi, anachoka kuendelea na biashara, anachoka kuendelea na hiyo ndoa, anachoka kuendelea na mahusiano, kwa sababu maumivu na uchungu huwa ni kama mzigo, ni kama mzigo. Sasa Biblia inasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kuna pumziko kwa Mungu mtakatifu. Mungu anaweza kukupumzisha. Kikubwa, amini ya kwamba Mungu anaweza kukusaidia kwenye jambo lako. Ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Luka 1 mstari wa 37, Biblia inasema hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Kwa hiyo hata hilo la kwako linawezekana kwa Mungu. Mungu anaweza, Mungu anaweza. Kwa hiyo mwamini Mungu na ingia kwenye maombi, mwambie Mungu akuvushe, atakuvusha na utapona maumivu na uchungu uliojengeka ndani ya moyo wako. Haina haja ya kukata tamaa. Usikate tamaa, usitamani kufa. Kufa sio suluhisho. Kufa sio suluhisho. Yawezekana unanisikiliza mahali popote, lakini unatamani hata bora ungekufa, unatamani hata bora ujiue, unatamani hata bora sijui kitu gani kitokee, upotee tu kwenye haya maisha. Kufa sio suluhisho. Usitafute kufa, hata kama umechoka namna gani, kuna neema ya kuendelea mbele tena. Jambo la pili, fanya maamuzi ya kusamehe ili uruhusu uponyaji uingie ndani ya moyo wako. Fanya maamuzi ya kusamehe ili uruhusu uponyaji uingie ndani ya moyo wako. Pendwa katika Bwana, nisikilize. Unajua, kumsamehe mtu aliyekuumiza na kukutengenezea uchungu ndani yako ni ngumu, lakini pia kujisamehe pale unapoona umekosea ukajikuta umeumia na umepata uchungu ni ngumu. Lakini pamoja na kwamba ni ngumu, inatupasa kusamehe ili kuendelea mbele. Maisha hayawezi kuendelea mbele kama haujaamua kusamehe ili maisha yako yaendelee mbele tena. Kwa hiyo fanya maamuzi magumu ya kutangaza msamaha ili uendelee na maisha, ili uchungu na maumivu yaishe ndani ya moyo wako. Huwezi kupona maumivu na uchungu kama hautaki kusamehe. Kwa hiyo ili maumivu na uchungu uishe ndani ya moyo wako, ni lazima usamehe. Hautangazi msamaha kwa faida ya yule unayemsamehe, unatangaza msamaha kwa faida yako mwenyewe. Yaani kusamehe ni kwa faida yako mwenyewe kuliko kwa yule ambaye unamsamehe, kwa sababu mtu akiwa amekukosea, maumivu na uchungu ukajengeka ndani ya moyo wako, anayeumia zaidi ni wewe kuliko yule ambaye amekukwaza au amekuumiza. Inawezekana sasa hivi anaendelea na maisha kama kawaida, lakini wewe umekwama, una maumivu, una uchungu ndani yako. Hakuna namna utapiga hatua kama haujatangaza msamaha. Samehe kwa ajili yako mwenyewe, samehe kwa ajili yako mwenyewe. Ukisoma maandiko matakatifu kwenye kile kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 14 na 15, Biblia inasema ya kwamba tukiwasamehe watu makosa yao, na Baba yetu wa mbinguni atatusamehe sisi. Lakini tusipowasamehe watu makosa yao, hata Baba yetu wa mbinguni hatatusamehe sisi makosa yetu. Kwa hiyo ukishindwa kusamehe, uwe na uhakika hata Mungu hatakusamehe. Lakini unapotangaza msamaha, na Mungu naye anakusamehe na anaingilia kati swala lako ili akuinue tena, ili akusimamishe tena. Kuendelea kumbeba mtu moyoni sio dili. Fanya maamuzi magumu, samehe ili uendelee mbele tena. Na unapoamua kusamehe, unapoamua kumsamehe huyo mtu, ili usiendelee kuumia ndani yako, acha kufuatilia maisha yake, acha kufuatilia maisha yake. Ukiendelea kufuatilia maisha yake, utaendelea kuumia, utaendelea kuwa na maumivu na uchungu ndani yako. Kwa hiyo ili upone, acha kufuatilia maisha yake. Acha kufuatilia ameposti nini status, ameposti nini Facebook, ameposti nini kwenye mitandao ya kijamii. Ukifuatilia utaendelea kuumia, utaendelea kuumia, utaendelea kuumia. Lakini pia Unapoamua kumsamehe huyo mtu, acha kumwongelea, acha kumwongelea. Unajua kosa kubwa ambalo watu wengi huwa mara nyingi tunafanya, unajikuta umemsamehe mtu, lakini baada ya kumsamehe ukikutana na rafiki yako unamwambia, unajua fulani bana ameniumiza, fulani amenisaliti, fulani amenifanyia ubaya huu, fulani amenifanyia ubaya huu. Unavyoendelea kumwongelea, moyo wako unaendelea kumshikilia huyo mtu, na utajikuta hata kama umesamehe unakuwa na maumivu mara nyingi. Kwa hiyo ukiamua kusamehe, acha kufuatilia maisha ya huyo mtu tena, acha kumwongelea sana, songa mbele, piga hatua, amua kusamehe, achilia kwa faida yako mwenyewe. Hiyo ni kanuni ya dhahabu. Kanuni ya dhahabu ni kusamehe na kuachia. Mtu mwenye nguvu zaidi ni yule anayejua kusamehe na kusahau. Fanya maamuzi magumu, samehe ili maisha yaendelee. Jambo la tatu, kumbuka maumivu na uchungu ulionao hautadumu milele, ni swala la muda tu, yatapita. Kumbuka, maumivu na uchungu ulio nao ni swala la muda tu, yataisha, yatapita. Unajua, mara nyingi watu wengi huwa wanakwama kuendelea na maisha na wanatamani kufa baada ya kupata maumivu na uchungu ndani yao, kwa sababu wanafikiri kwamba hayo maumivu na huo uchungu utadumu milele ndani yao, utadumu milele ndani ya mioyo yao. Nataka nikuambie siku hii ya leo ya kwamba maumivu na uchungu ulio nao haijalishi yamesababishwa na nini, haijalishi yamesababishwa na nini, iwe ni kufukuzwa kazi, iwe ni yamesababishwa na kusingiziwa kazini, iwe yamesababishwa na ugumu wa biashara au mambo yaliyotokea kwenye biashara, au iwe ni kwenye ndoa, au iwe ni kwenye mahusiano, mahali popote, maumivu yoyote unayoyapitia ni swala la muda tu, ni swala la muda tu, ni swala la muda tu, yatapita na maisha yataendelea tena. Watu wengi huwa wanakwama kwa sababu wanafikiri kwamba maumivu na uchungu walio nao utadumu milele, hawatakaa wavuke. Ndio maana unakuta mtu anatamani bora afe kuliko aendelee kupata hayo maumivu na huo uchungu. Na watu wengine wamejinyonga, na watu wengine wamekunywa sumu, na watu wengine wamejitupa barabarani wagongwe, na watu wengine wamejirusha kwenye magorofa wakaanguka chini ili tu wafe, kwa sababu wanafikiri maumivu na uchungu walio nao utadumu milele ndani ya mioyo yao, utadumu milele ndani ya maisha yao. Wanasahau kwamba ni swala la muda. Nataka nikuambie siku hii ya leo, haijalishi ni maumivu ya aina gani unapitia, ni swala la muda tu. Hayo maumivu yataisha na maisha yataendelea. Isikupe shida, yataisha. Hata hilo nalo litaisha. Haijalishi ni gumu kiasi gani, litaisha. Ni swala la muda tu, litapita. Maadamu aliondoi uhai wako, litapita, litapita. Hata kama unaona mbele ni giza kwa sababu ya maumivu na uchungu ulionao, kumbuka msemo huu, hata giza liwe nene kiasi gani usiku, bado kutakucha, nuru itakuja tena. Kwa hiyo hilo nalo litapita. Kumbuka mpendwa katika Bwana, mwisho wa ukurasa mmoja kwenye kitabu sio mwisho wa kitabu kizima, ni mwisho wa ukurasa mmoja tu. Kwa hiyo kuna kurasa zingine zinaendelea. Kwa hiyo hilo nalo litapita, ni swala la muda tu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mhubiri 3 mstari wa 1, kila jambo na muda wake. Kwa hiyo hata hilo jambo lako ni la muda tu, litaisha katika jina la Yesu. Usiogope, gusa moyo wako, sema ili nalo litapita. Ndio, litapita. Jambo la nne, tafuta mtu unayemwamini mshirikishe. Tafuta mtu unayemwamini mshirikishe. Unajua ni muhimu sana kupata mtu ambaye unamwamini umshirikishe juu ya maumivu na uchungu ulionao, kwa sababu watu waliosoma saikolojia na wanasaikolojia wanasema kwamba ukiongea juu ya jambo ambalo limekuumiza, ukapata nafasi ya kulizungumza lote, ukazungumza yote yaliyokuumiza, huwa mara nyingi kuna mzigo unapungua. Kwa hiyo ukipata mtu sahihi unayemwamini, ambaye unajua hatotoa siri zako, kaa, zungumza naye, mwombe appointment, kutana naye, zungumza naye, sema yote yaliyojaa moyo wako, Zungumza kila kitu kinachokuumiza, mwambie kila kitu bila kuficha chochote. Baada ya kumwambia, atakushauri, atakuombea, atakutia moyo, na utajikuta yale maumivu na ule uchungu unapungua au unaisha kabisa na unapona. Inaweza ikawa mtu unayemwamini ni mchungaji wako, mtafute, zungumza naye, mweleze, yataisha. Inaweza ikawa mtu unayemwamini ni mtumishi wa Mungu ambaye amewahi kukuhudumia mahali popote, mtafute, zungumza naye, mweleze kila kitu. Inaweza ikawa ni rafiki yako, inaweza ikawa ni mtu yoyote ambaye umemwamini na unajua kwamba ukimweleza jambo lako atakusaidia. Mweleze, atakusikiliza na hilo nalo litapita. Kumbuka, huwa Mungu anatuinulia watu ambao ni sahihi. Ukisoma kitabu cha Isaya 43 mstari wa 4, Biblia inasema kwamba kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Kwa hiyo Mungu akuinulie mtu ambaye unaweza ukamweleza juu ya uchungu na maumivu ulio nayo na utapona katika jina la Yesu. Ninakuombea Mungu akuinulie mtu sahihi kwa ajili yako. Tafuta mtu mweleze, usikae na hilo jambo moyoni, usikubali kufa na hilo jambo moja moyoni. Mwambie, tafuta mtu mwambie, utavuka. Nina imani mpendo, utavuka. Haijalishi ni nini, utavuka. Narudia tena, utavuka katika jina la Yesu Kristo. Jambo la tano la mwisho, jambo la tano, tafuta kuona baraka iliyofichwa ndani ya maumivu na uchungu wako. Ni kweli. Tafuta kuona baraka iliyofichwa ndani ya maumivu na uchungu wako. Tafuta kuona baraka. Sikia mpendwa katika Bwana, kitu ambacho watu wengi hawafahamu ni kwamba maumivu na uchungu, japokuwa yanakusababisha uwe kwenye wakati mgumu sana, lakini maumivu huwa pia yamebeba baraka fulani ndani yake. Yaani kuna baraka ambayo imebebwa na maumivu yako, ambayo unatakiwa kuona hiyo baraka ili ikusaidie kupona haraka. Maana kila maumivu huwa yamebeba baraka fulani ndani yake, yamebeba baraka fulani ndani yake. Sikia nikwambie, kuna watu wamepitia maumivu na uchungu ndani yao, na hayo maumivu na uchungu yakawasaidia kupata mafunzo au mafundisho au somo ambalo limewasaidia, au hayo mafundisho yamewasaidia kutokurudia makosa tena, na wamejikuta wakipiga hatua kwenda mbele zaidi kwa sababu ya maumivu na uchungu waliowahi kupitia. Kuna watu wengine ambao wamepitia maumivu na uchungu kwa sababu ya kuwepo kwenye nyumba za kupanga, na wamesemewa maneno mabaya na wale mabosi, wametukanwa, wamenenwa vibaya, wakajikuta wana maumivu na uchungu na wameteseka kwa sababu ya kuwepo kwenye nyumba za kupanga. Na kwa sababu ya hayo maumivu na huo uchungu walioupata, wakajikuta ndani yao wamepata msukumo wa kujenga nyumba zao na wamejenga, hawapo tena kwenye nyumba za kupanga. Lakini kilichowasababisha wafanye maamuzi magumu ya kuanza ujenzi ni kwa sababu ya maumivu na uchungu waliopata kwenye nyumba za kupangisha. Lakini pia sikia nikwambie, kuna watu wamepitia maumivu na uchungu kwenye mahusiano, na hayo mahusiano yakavunjika. Na baada ya hayo mahusiano kuvunjika, walijua kwamba hawataka waingie kwenye mahusiano tena. Tena mwingine anasema kwamba mi kuanzia leo nimewachukia wanaume wote, au kama ni mwanaume anasema kuanzia leo nimewachukia wanawake wote, au kuanzia leo nimechukia wanawake kabila fulani, au nimechukia wanaume kabila fulani, au nimechukia wanaume wa aina hii, weupe au weusi. Na wakajua kwamba hawataka waingie kwenye mahusiano tena. Lakini baada ya hayo maumivu na uchungu kuisha, Mungu akawainulia watu wengine kwenye mahusiano, na wamejikuta baada ya kuingia kwenye hayo mahusiano ambayo sasa wapo, wamejikuta hawana maumivu tena, hawana uchungu tena, na wamejikuta wanasema afadhali nimeachana na yule kwa sababu yawezekana angekuja kunitesa sana. Afadhali nimeachana na yule kwa sababu angekuja kunipa maumivu zaidi ya yale ambayo nimeyapata. Kwa kuna watu wamepitia maumivu na uchungu, na baada ya hayo maumivu na uchungu wamepata kilicho bora zaidi, kilicho bora zaidi. Kikubwa, tafuta kuona baraka iliyobebwa na maumivu na uchungu unaopitia, na maumivu na uchungu unaopitia. Unajua, kuna watu wamepata maumivu na uchungu kwa sababu ya kufukuzwa kazi kwa hila, au kwa sababu ya mambo mengi ambayo yametokea kazini yakawasababishia maumivu na uchungu, na wakajikuta wameacha kazi kwa sababu ya maumivu na uchungu. Lakini baada ya kuacha kazi wakajikuta wamepata msukumo ndani yao wa kuanzisha biashara zao na kuanzisha ofisi zao. Kwa kuna watu leo wana biashara, sio kwa sababu walipanga kuanzisha biashara kwa majira hayo, bali ni kwa sababu kuna maumivu waliyapitia kazini yakawasukuma wao kuwa na biashara zao, kuwa na ofisi zao, kuwa na makampuni yao. Kwa hiyo sio kila maumivu na uchungu yamelenga kukuangamiza. Kuna maumivu na uchungu ambayo yamelenga kukuimarisha zaidi na kukujenga zaidi kwa ajili ya mafanikio na neema mpya mbele yako. Kwa kikubwa ni kutafuta kuona baraka iliyobebwa na maumivu yako. Tafuta kuona baraka iliyobebwa na maumivu yako, kwa sababu maumivu na uchungu huwa pia umebeba kapakeji kadogo kadogo ka baraka ambayo inahitajika uone, inahitajika uone, inahitajika uone. Unajua kuna watu wamepitia maumivu na uchungu uliosababishwa na marafiki ambao waliowaamini sana, waliowaamini sana, wakawapa na mioyo yao. Lakini kutokana na maumivu hayo na uchungu walioupata kutokana na hao marafiki waliowaamini, umewasaidia kujua kwamba hawa watu sio marafiki sahihi, na hawa watu hawatakiwi kuendelea kuwa karibu na mimi, na kwa sababu hiyo wameachana nao, na Mungu amewapa marafiki wengine wazuri zaidi. Kwa hiyo mimi sijui unapitia maumivu kwenye eneo gani, mimi sijui una uchungu kwenye eneo gani. Mungu akuvushe, Mungu akusaidie uweze kuvuka. Ninaomba ushike moyo wako kwa imani, nikuombee, nikuombee kwa imani, nikuombee. Ni maombi mafupi, lakini yamebeba nguvu ya uponyaji inayoweza kuponya moyo wako. Ninakuombea. Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya mpendwa huyu anayenifuatilia mahali popote. Ninaomba toba, ninaomba msamaha, ninaomba rehema juu yake. Naomba utakaso wa damu yako juu yake. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakuomba Mungu mtakatifu, ponya moyo wake, ponya moyo wake wenye maumivu na uchungu. Roho Mtakatifu aende mpaka hapo alipo anaponisikiliza mahali popote, na akamsaidia apokee uponyaji wa maumivu na uchungu alio nao ndani yake. Mungu wangu, ninaomba ingilia kati juu ya swala lake na ukamponye tena na ukamuinue tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti na kwa damu ya Yesu Kristo. Asante Mungu mtakatifu kwa kuwa utamponya na utamuinua tena katika jina la Yesu Kristo, amen. Pendwa katika Bwana, ninakuomba zingatia mambo hayo ambayo nimekuambia, na Mungu atauponya moyo wako wenye maumivu na uchungu. Na kama kuna mtu unafahamu kwamba anapitia kwenye maumivu na uchungu, tafadhali tuma linki ya mahubiri haya, mtumie ili asikilize na Mungu atamponya. Karibu sana kusubscribe kwenye channel yetu hii, lakini pia karibu kushare, lakini pia usisahau kulike video hii na video zingine. Mungu akubariki sana. Karibu kuendelea kutufuatilia. Amen.